Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtizamaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Leo tumepata nafasi ya kumtembelea mchungaji Pendo. Yeye yupo sehemu inaitwa Mwajasi, ni kilomita kama chache kutoka Vikindu. Ni mtumishi wa Mungu, ana madhabahu iko mahali pale, na tukaona ni vyema kama watumishi kutembeleana, kuweza kubadilishana mawazo. Lakini pia tunaamini kabisa katika madhabahu yake yamkini yako mambo mengi kabisa ambayo yanabeba utukufu kwa ajili ya jina la Yesu Kristo Mungu wetu ambaye tunamwabudu, ambao tunaamini kabisa wewe mtizamaji utakapoyasikia yatakwenda kukuimarisha moyo wako na atakuimarisha wewe kama ambavyo Yesu alizungumza kwamba Petro, nakuombea wewe utakapoimarika au utakapoongoka ukaimarisha nyumbani mwako. Na sisi tunaamini kabisa kwamba kupitia channel hii na kupitia mafundisho na shuhuda ambazo utazisikia mahali hapa zitakwenda kukujenga kiroho na kimwili pia. Basi nakukaribisha tuende kwa pamoja, sio muda mrefu tutamkaribisha mchungaji Pendo ambaye naye atakuwa na machache ya kusema kwa ajili ya huduma ambayo yuko nayo hapo Mwajasi. Nasikia inafahamika kwamba ukisema Mwajasi kanisa la Maturubai, basi unakuwa na uwezo wa kufika mahali pale na unakaribishwa pia kwa ajili ya kuhudumu, kufika mahali pale kuwatia moyo na kuhudumu kusikia neno la Mungu ambalo tunaamini kabisa unaenda kujenga kiroho na kimwili. Basi karibu tuwe pamoja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Pendo Mkurase, ni mchungaji wa kanisa la Spiritual Pentecostal Church of Tanzania lililopo Mwajasi katika kata ya Vikindu. Unapofika Vikindu unachukua pikipiki, unawaambia wakupeleke kanisa la Maturubai, barabara ya kwenda Honda. Tuko mahali hapa kwenye madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Ni madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru ambayo imebebwa na neno la Isaya 61 ule mstari wa kwanza. Kwa maana Roho Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, niwatangazie mateka habari ya uhuru wao na wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ni madhabahu ambayo ipo kwa ajili ya kuwafungua watu ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali vya giza. Tuko mahali hapa tumemwona Mungu, watu wengi wakifunguliwa kutoka katika nguvu za uchawi, nguvu za majini, watu walioishi kuzimu, na hauwezi kuamini yale mambo ambayo Mungu anayatenda mahali hapa, lakini kwa mkono wa Bwana. Tunapenda kuwakaribisha wote kwamba karibuni. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa giza ambayo yamkini hamyajui, lakini kwa neema ya Mungu sana unapofika kwenye madhabahu hii ya kufunguliwa na kuwekwa huru, yuko Mungu akiwafungua watu wengi. Na hata siku ya leo wako mabinti ambao watakwenda kushuhudia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao. Watatoa ushuhuda wa yale mambo ya kutisha sana, lakini ni jinsi gani ambavyo Mungu ameweza kuwatendea, na ukiamini kabisa kwamba Mungu yupo anaweza katenda. Tunawakaribisha wote katika jina la Bwana. Amen.
Asifiwe. Kwa majina anaitwa Prisca David Duma. Natokea katika kambi la Waebrania lililopo Mwajasi, katika madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru kwa mchungaji Pendo Mukras Claveli. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea katika maisha yangu na kuweza kunifungua katika vifungo vya giza ambavyo nilikuwa natumikishwa. Nilikuwa natumikishwa katika uchawi. Chanzo ni bibi yangu mzaa baba ambaye nilikuwa nikiishi naye toka udogo wangu. Aliweza kufanya vitu hivyo kwa kutumia kunichukua kuweza kunipeleka katika waganga. Tulikuwa tukienda naye kule, akawa anachukua, tukienda kule wanampa karatasi nyeupe, wanamwandikia maandishi mekundu, maandishi hayo yasiyoweza kusomeka. Dawa nyingine walikuwa wanampa katika karatasi, dawa hiyo alikuwa anaweza anaichoma katika, anaweka kwenye chungu anachoma. Tukitoka huko tunarudi nyumbani, ile dawa aliyoandikwa katika karatasi anaiweka kwenye maji, alafu ile dawa aliyopewa kwenye karatasi anaiweka katika chungu, alafu anaiwekea na moto. Kila ikifika usiku, majira ya saa 4 usiku, ananiita, tunaenda chumbani ninapolala, anaiweka dawa ile katika chungu, alafu anaweka na moto, anachukua blanketi langu, anaingia mule katika, anajifukiza katika ile blanketi, anakaa humo baada ya masaa 2 au hata lisaa moja na nusu. Akishamaliza ananiita na mimi, ananiambia nijifukize. Kila nikijaribu kumwambia bibi hii inamaanisha nini, alikuwa hawezi kunijibu. Basi mimi nikaa nafanya vile, sijui chochote, maana muda huo kipindi hicho nilikuwa mdogo, kwa maana siwezi nikajua chochote kinachoendelea. Pia ile dawa nyingine aliyokuwa akiliweka katika maji, ikikaa mule ikiyeyuka ile karatasi, ananiita, Ananiambia kunywa hii dawa, mimi nakunywa, nikinywa ananiambia haya nenda, nikiondoka naye anakunywa.
Nikasema mchungaji, bwana maliza mimi
Basi tunaendelea hivyo hivyo, siku ikifika nyingine ananipeleka tena, tunaenda wote, tunachukua dawa, tunafikizwa mule udi hivyo.
kule niko shambani kule niko kule yani kwanza niko kule barabara kubwa nimepita shambani.
Basi baada ya vitu hivyo akiwa akivifanya usiku, nikawa naona vitu vya ajabu.
Shamba langu liko pembeni. Alafu sasa teremka huko.
Tukio la kwanza nalikumbuka ilikopo usiku, mimi nikopo nimetoka nje naingia ndani. Nilipofika pale sebreni, bibi yangu alikuwa amekaa katika kochi. Pembeni yake kuna chumba, hicho chumba tulikuwa tunatumia kama tulikuwa tunalala sisi. Katika hicho chumba pale mlangoni kulikuwa kuna pazia nyeupe. Sasa mimi nimesimama pale, kule ndani mbele kupo kuna kabati, kabati hilo mbele yake kuna kioo. Mimi nilipofika pale sebleni nikaa nimesimama naangalia kule chumbani, nakuta yani naona kama vile mtu kainama, alafu ile pazia iliyokuwa pale mlangoni kachukua kajifunika. Baada ya kusimama pale muda mrefu sana, yule mtu akaja akapotelea katika nini? Katika kile kioo. Nikamwambia bibi, bibi hakutaka kunijibu chochote.
Unajua vile vitu vya kanisa
Ikafika muda wa kulala, nikaenda nikalala.
sio
Nilivyolala
pale jana
tulilala watu watatu, mimi nilala katikati. Baada ya kulala bibi akaja akatuangalia kule akazima taa.
Kuna makanisa
Kuzima taa sijakata dakika 5 hata zijapita, nikashangaa kitu kimenifinya katika mguu, nikapiga makelele.
kubwa pambo mbele
Bibi akaja, nikamwambia bibi, kuna kitu kimenifinya. Alinifokea sana, sasa sikujua ni nini kilichoendelea.
jiweka hapa kwa huku nyuma
Tukio la pili, pale nyumbani walikopo kuna muda wanakuja, anaanza kuja, anakuja popo mmoja, baadaye wanakuja popo wengi sana. Nikamwambia bibi, mbona bibi hapa uwanjani kuna popo wengi sana?
watu
Akaniambia itabidi tuwaue.
unajua kuna watu wanapata kipindi wanaanza kumwamsha
Haya, akaniambia wewe wapige. Nikampiga mmoja akadondoka chini. Alivyodondoka chini, bibi akaniambia muue. Nikampiga akakatika katikati, vikagawanyika vipande viwili. Bibi akaniambia chukua majivu umwagie. Mimi nikachukua majivu ya moto nikamwagia. Nilipomwagia yale majivu, yule popo akajiunga akaondoka. Sasa sikujua kilichoendelea. Basi tukawa tunaendelea hivyo, tunaendelea hivyo. Baadaye akaniambiaje, itabidi kuna vitu nataka nikufundishe.
ile ilikuwa hatari, yaani gari pale watu wanapita pale wanaweza kuulizana kwamba jamani,
Nikamwambia vitu gani hivyo? Akaniambia hivi, nitakufundisha namna ya kuweza ukitaka kumuua mtu au ukitaka kushiriki katika matukio mbalimbali unashiriki tu, mimi nataka nikufundishe. Mimi nikajibu tu sawa. Baadaye akanifundisha jinsi ya kuweza kumuua mtu. Nilikuwa namuua mtu kwa kutumia mkono wa kushoto, na nikitaka kupata taarifa kwamba inabidi sehemu hii niondoke niende sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya tukio fulani, nilikuwa naiunganisha mikono yangu hivi, naweza kuangalia katika hivi viganja hapa katikati, napata taarifa yote, yani napata taarifa yote kwa ujumla, alafu natoka sehemu hiyo naenda sehemu nyingine. Basi nikawa nafanya hivyo. Baadaye akaniambia hivi, mama yako ana mtoto.
neno lile likisimama
Kwanza mamangu mimi, mamangu wa kwanza alikuwa anaitwa Ana.
yani naanza
Bibi yangu aliweza kufarakanisha baina ya mamangu Ana na baba yangu Devi.
kabidi ananiambia nenda
Alifarakanisha, baadaye mamangu akaachika.
kabisa ya maombi
Alivyoachika akaja baba yangu akamuoa mwanamke mwingine. Huyo mwanamke aliweza kumzalia mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Catherine. Bibi yangu akaniambia hivi, sasa mamako kajifungua mtoto anaitwa nani? Catherine. Itabidi huyo mtoto aondoke hapa duniani. Nikamwambia kwa nini?
kosa kampani
Hakunijibu. Basi yule mtoto kama alikaa kama alikuwa na mwaka mmoja hivi kama na nusu, yule mtoto aliweza kufa. Lakini watu wengine walikuwa hawajui kama ule mtoto amekufa kwa alikuwa anaumwa au vipi, lakini chanzo ni bibi yangu ndiye aliweza kumtoa ule, aliweza kutoa uhai wa yule mtoto. Hilo ni tukio la kwanza. Tukio lingine, bibi yangu alikuwa ananichukua mimi, tunaenda sehemu nyingine, tunaenda kufanya mauaji.
mimi nataka
Niliweza kuua watu wengi sana. Na kuna muda mwingine hicho kipindi nilikuwa nakaa naye Iringa.
sio mtu
Basi kipindi kingine babangu nilipomaliza darasa la nilipomaliza kusoma preform 1, babangu akahitaji nije nikae naye kwa sababu mimi sikuweza kupata bahati ya kuweza kuishi na wazazi wangu wote wawili. Nilikuwa nikiishi na bibi yangu na babu yangu. Nilipomaliza darasa la 7 nikaenda preform 1 nikamaliza, babangu akapiga simu kwamba ananihitaji nije nikae naye nisome kuanzia form 1 mpaka kuendelea. Bibi akasema sawa. Lakini bibi hakuridhia na kitendo kile kwa sababu alikuwa anajua mimi ananitumikisha kwa namna moja au nyingine katika njia hiyo ya uchawi, kutaka kunirithisha mikoba yake. Basi Nilivyokuja huku Pwani nikapata bahati ya kuishi na wazazi wangu, nikaa naishi na mama yangu wa kufikia na baba yangu mzazi.
Na nimwambia mchungaji
Nilivyokuja huku bibi akaa ananijia usiku ananiambia hivi, sasa umekuja huku kazi inaendelea.
kwa kuanzia mwaka
Mimi nikajibu tu sawa. Nikaa nimekaa pale, akaniambia hivi, sasa hivi nahitaji tumuue mdogo wako mwingine anaitwa Melkizedeki.
na hata sasa hivi kaja kule kuhani, lakini nimekuja
Nikamwambia sasa bibi, kwa nini unafanya vitu hivi? Kwa nini hao watu wamekosea nini? Alikuwa hanijibu.
au ndugu zangu
Basi kweli usiku akaa anakuja yeye na wakaka wengine watatu, chini wamejifunga kaniki nyeusi, kujua kwa matumbo wazi, wanakuja pale.
Mungu ukinipa mimi nifundishe.
Kila wakija wanataka kumchukua mdogo wangu, mimi nawazuia, usimchukue, usimchukue.
Mimi huyu ananikimbiaga mimi, alikuwa anasemaga zamani
Baadaye nilikuwa na idea ile ya kuomba, basi nikaa najaribu kuomba hivyo hivyo, nikiomba pale wanaondoka, wakiondoka baadaye tena wakarudi tena.
uza sana
Sasa muda huo wanarudi, walikuwa wamerudi wanavuja damu mdomoni, wameshika visu, wanataka kumuua mdogo wangu. Mimi nikawazuia. Basi hali hiyo ikaisha. Bibi akanifuata akaniambia hivi, mdogo wako imeshindikana kumuua, lakini itabidi awe asiweze kusoma na pia asiweze awe kipofu wa macho. Mimi nikasema sawa, bora iwe hivyo kuliko kumtoa uhai wake. Kumbuka mara ya kwanza ushaweza kumtoa mtoto wa kwanza. Basi bibi kweli akafanya hivyo, mpaka sasa hii mdogo wangu macho yake hayapo sawa. Tena pia mdogo wangu mwingine alikuwa mdogo wangu mwingine wa mwisho anaitwa Naomi. Naye mtoto alipitia changamoto nyingi sana kipindi alipokuwa mdogo. Aliweza kutuma roho ya mashambulizi kwa ule mtoto, akanituma mimi nimwekee misumari katika shingo yake ili aweze kuwa mlemavu wa shingo, ili mradi tu amani ikosekane ndani ya nyumba. Basi alivyonituma vile, nikachukua ile misumari nikamwekea katika shingo yake, na yule mtoto aliweza kuwa shingo yake ilikuwa ina hitilafu, akawa anashindwa kukaa sawa, anakaa upande. Mama kila akijaribu kujiuliza mtoto wangu ana nini, anajitahidi kufanya na vitu ili mtoto wake shingo ikae sawa, lakini hakuweza kufanikiwa. Mimi nilikuwa najua hivyo vitu vyote, lakini nilizuiwa kuambiwa. Kingine bibi yangu akasemaje, sitaki kuanzia sasa hivi mama yako aweze kuishi na baba yako, nataka baba yako awe peke yake, yani sio asiishi na mwanamke yoyote yule. Basi mimi nikasema sawa. Nakumbuka aliweza kutuma roho ya mashambulizi katika familia ile kupitia mimi. Mimi nilikuwa na yani nilikuwa na kiburi, yani kiasi kwamba mpaka yule mama alikuwa anashindwa kunivumilia. Akawa ananituma, yani ananiambia hivi, hapa itabidi siku fulani baba yako aweze kugombana na mama yako. Lakini yule mama alikuwa na nguvu za Mungu, alikuwa anamuomba sana Mungu. Baadaye akaja akaniambia hivi, nyumba hii ni nzito, haiwezekani kutuma roho ya mashambulizi hivi, lakini ipo siku tu nasubiri akilegea tu kidogo nitaweza kufanikisha kazi yangu. Basi siku hiyo ikaisha, tukawa tunaendelea hivyo hivyo, mara magomvi ndani ya nyumba hivi na hivi. Baadaye baba akaja akasafiri, akaondoka kuelekea Kilombero. Alivyosafiri akasemaje, sasa hapa ndo hii ndo njia ya kuweza nini kuleta mashambulizi katika familia hii.
Lakini msipojua
Akaja pale akawa anakuja usiku, ananiambia vitu pale, ananiambia itabidi leo mfanyie mama yako, mgombane na mama yako leo. Akawa ananitumia njia hiyo, naweza nikampiga mtoto wa yule mama, nikimpiga mtoto wa mama tutagombana mle ndani, tukigombana nyumba inakosa amani. Basi mpaka baba akaja akarudi, tukaa ndo hivyo hivyo tunaishi tu bila amani nyumbani, mara leo imekuwa hivi, kesho imekuwa hivi, lakini chanzo ni bibi yangu. Pia aliweza kunitumia roho mbili. Roho hizo nilikuwa naweza nikabadilika, huku juu nakuwa umbile la mwanadamu, huku chini nakuwa kama vile samaki aina ya nguva. Pia nilikuwa naweza nabadilika ninakuwa chatu, nikitoka hapo naenda sehemu nyingine. Pia kingine nilikuwa nabadilika, unaweza ukaniona sehemu moja nimekaa, lakini ukitoka nje ya sehemu hiyo unaweza ukanikuta eneo lingine nafanya tukio lingine. Ndo nilikuwa naishi hivyo, bibi yangu ananifundisha, ananiambia muda huu inabidi ujigeuze, najigeuza, natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine.
Tena aliweza kuniambia hivi, nahitaji baba yako aweze kufa. Nikamwambia baba aweze kufa? Akasema ndio. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia hivi, nitakutuma, utatoka nyumbani kwenu, utaenda sehemu nyingine. Ukienda sehemu nyingine, baba yako wewe utachelewa kurudi nyumbani, alafu baba yako atawahi kurudi nyumbani. Akiwahi kurudi nyumbani, mtakutana njiani. Basi kweli nikaambia sawa. Rafiki yangu akawa amekuja pale nyumbani, akaniambia Latifa, nahitaji twende nyumbani kwetu. Nikaambia sawa. Muda ule amekuja nyumbani, mimi nikawa nishajua kabisa kinachoendelea. Nilipotoka pale nyumbani nikajigeuza, mwili mwingine ukabaki ndani, mwingine nikaondoka nao mimi. Nilivyoondoka nikaenda kwa rafiki yangu.
Siku ile kuna sehemu ulifundisha ile kwa damu.
Siku hiyo ilikopo Jumamosi, ilikopo sikukuu ya Idi kama sikosei.
Hamna sehemu nyingine ulifundisha zaidi ya siku ile ule
Nilivyotoka pale nikaenda kwa rafiki yangu, tukakaa pale mpaka saa 11. Ilivyofika saa 11 tukaondoka, tukaenda sehemu nyingine kutembea. Tumetembea ikafika mida ya saa 1 nikawa narudi nyumbani. Niliporudi nyumbani kuna kijana nikakutana naye njiani, ambayo kijana nilikuwa na mahusiano naye, na mahusiano aliweza kuyaunganisha huyo huyo bibi katika njia ya kwa ulimwengu wa giza.
Sasa vile ndio nataka nao taratibu lakini akishazitoa zote lakini
Basi nilipokutana naye njiani tukawa tunaongea pale, akaniambia tuondoke nyumbani. Nikawa nimeenda nyumbani kwao, tumekaa pale nje, tumekaa muda ukafika, nikamwambia nahitaji niende nyumbani.
tukakubaliana
Naondoka naenda nyumbani, kweli baba akapita njiani, alipopita njiani akaniona, alivyoniona mimi nikakimbia, nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikaingia ndani, nikamsalimia mama pale, nikaingia chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani kwangu baba akaja akauliza, Latifa yuko wapi? Akaniambia hivi, mama akasema hivi yupo ndani. Basi alivyoingia kule ndani, akaingia mara kwanza chumbani hakuweza kuniona. Akaingia mara ya pili akaweza kuniona, akachukua fimbo ya ufagio akanipiga vikakatika vipande vitatu. Kumbuka muda huo nilikuwa nishajigeuza, kwa hiyo alivyokuwa hata akinipiga nilikuwa sisikii maumivu yoyote. Yaani siku hiyo aliweza kunipiga sana, yaani kwa mtu ukiwa hivi katika hali ya kawaida unaweza ukasema unaweza ukafa au unaweza ukaenda ukalazwa hospitali. Alinipiga sana siku hiyo. Lakini lengo la kunipiga vile, kuna dawa iliyowekwa kifuani kwangu, ambapo angeweza kunipiga kifuani kwangu angeweza kupoteza maisha yake katika siku ile. Basi mama akaingilia katika ugomvi ule, hatimaye akaweza kufanikiwa kumtuliza baba na mimi nikapata upenyo nikakimbia. Nilipokimbia nikatoka nje, yani nilicheka sana kiasi kwamba mtu unaweza ukajiuliza kwa nini huyu mtu katoka katika hali hii kapigwa namna hii afu anatoka nje anacheka. Mimi nikasema ah, nikapotezea. Bibi akaniuliza kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia ndio ishakuwa hivyo basi. Nikatoka hapo nikaenda kwa rafiki yangu huyo nikalala. Kesho asubuhi nikaamka. Nilivyoamka maisha yakaendelea hivyo hivyo. Basi nakumbuka tukio lingine hivyo hivyo, baba akanifukuza pale nyumbani kwa ajili ya hivyo. Sasa yeye hajui kinachoendelea, yeye anajua tu ni hali ya kawaida, lakini hakujua kwamba yeye ndiye anayetafutwa katika familia ile. Basi tukaishi, baba alivyonifukuza nikaondoka, nikaenda nikaa naishi kanisani.
Kuna changamoto kidogo ikitokea, lakini niseme labda binadamu
Nilipokuwa naishi kanisani, nimeishi pale. Baadaye mama yangu akafanya juu chini ili kuweza kunirudisha nyumbani, akamwita babu yangu.
kidogo tu
Alipomwita babu yangu, alipokuja pale ndo aliweza kuunganisha pale mahusiano ili aweze kurudi katika nyumba. Basi nilivyorudi pale nyumbani nikaomba msamaha kwa baba, nikaishi.
kusaidia
Nilivyokuwa ninakaa pale, nimekaa nimekaa tena, siku nyingine nikapewa kazi hiyo hiyo kwamba nitoke pale nyumbani niende nikakutane na huyo kijana ili baba yangu akinikuta aweze kunipiga afu iweze kutokea kitu chochote.
kataa, lakini shughuli za maendeleo
Nilivyokuja pale nikaa asubuhi nikaondoka shule. Nilivyoondoka shule nikarudi jioni hiyo. Nilivyorudi nikaingia ndani nikabadilisha nguo nikaondoka. Nilivyoondoka nikaondoka kwa rafiki yangu. Tulivyofika kuna sehemu tukachukua pikipiki tukapanda tukaondoka. Tulivyoondoka muda tunarudi tukapanda ile pikipiki ya huyo kijana ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Sasa muda tunarudi, baba akawa anatoka kazini akanikuta mimi njiani. Wakati ukiangalia hapo alishanikataza kufanya hivyo, lakini aliponikuta njiani akawa amefikiria vitu vingine.
unafunga sawa na kipindi kinachofuata.
Alipofika njiani akawa amenikuta hivyo, Akajua vitu vingine, mambo mengine, ameshaanza tena tabia yangu niliyokuwa naifanya, wakati amenikataza afu mimi sisikii, akaona kama vile namfanyia dharau. Basi mimi napenda kumshukuru Mungu kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema asante kwa wale wote mlionisikiliza. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza ushuhuda huu. Tutakutana tena katika kipindi kingine kitakachoendelea hapo baadaye. Asanteni sana.